Kupitia ukurasa wa Instagram mwanamuziki Harmonize ameamua kusanua kwamba huenda kuna kibao kipya ambako anakuwa kikishoot sahihi kupitia Lagos, Nigeria, na hii ikiwa inafuatia baada ya ukali ama maujanja mengi ambayo ameonekana kupitia wimbo wake wa Attitude ambao ameshirikiana na Awilo Longomba. Sasa katika hii video bwana, kuna utofauti wa muonekano wa mwanamuziki Harmonize tofauti na vile ambavyo tumekuwa tukizoea kumuona kwenye baadhi ya kazi mbalimbali ambazo anakuwa akizifanyaga. Katika hii video hasa sana katika picha ambazo ameweza kuziachilia kupitia ukurasa wake wa Instagram, ni picha ambazo zinamuonyesha akivalia kininja, ni picha ambazo zinamuonyesha vile akiwa amemwaga pesa nyingi sana, na hizi zikiwa inaonekana pesa zenye thamani kubwa sana, vile akiwa anaonekana kuchoma pesa hizo, jambo ambalo ukija na kanuni zetu ama sheria ambazo BASATA imezileta Tanzania katika baraza la sanaa katika wanamuziki na watu mbalimbali, ambazo zimekuwa zikileta mjadala mkubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya wanamuziki kuzilalamikia zaidi, zinaweza zikaja kugongana na hii video ambayo Harmonize anatarajia kuitoa ndani ya mwaka huu 2021. Kutokana na mjadala ambao umekuwa ukiendelea na hizi kanuni, huenda Harmonize video yake hii ambayo ameonekana kuigharamikia sana ikaja kufungiwa kutokana na kuonekana kuchoma pesa, kuonekana akizirusha pesa, jambo ambalo mara nyingi tumekuwa tukiliona watu wengi sana wanaofanyaga hivyo wanachukuliwaga sheria. Sasa hatua kubwa zaidi. Sasa kwa yeye, na ikiwa sasa hivi na hizi kanuni mpya za BASATA, huenda hili swala likapelekea video ya wimbo wake huu kuja kufungiwa kabisa ama kutokuruhusiwa kuweza kutoka. Licha ya hivyo wimbo huu kutokuruhusiwa kutoka ama kufutwa kabisa, lakini vile vile hili ni swala ambalo ukija kuliangalia tu inakuwaga sio sawa. Yani swala la kuonekana kuchoma pesa, kitu ambacho kikawaida tu ni bonge moja la kosa. Kwa hiyo yeye kufanya kitu kama hicho vile inaweza kampelekea kuchukuliwa hatua. Kama unakumbuka kuna baadhi ya watu kama Maua Sama alishakuchukuliwa hatua baada ya kuonekana kuposti tu video ambayo inaonyesha kutupa pesa. Sasa kwa yeye Harmonize ameonekana mwenyewe kufanya. Kwa hii inaweza vile ikamchukulia hatua kubwa zaidi, na ikiwa tayari Harmonize ameingia kwenye kesi nyingi sana tu na mwaka huu 2021. Kwa hiyo inawezekana huu ukawa ni mwaka wake kidogo wa kuwa anapitia hali ngumu ngumu sana kutokana na kazi zake za kimuziki. Sasa hii ni video mpya ambayo ukiangalia vile vile ni video ambayo ameshirikiana na mwanamuziki Young Skills, jambo ambalo bado haijafahamika. Je, ni wimbo ambao yeye ndio ameshirikishwa ama yeye huenda amemshirikisha mwanamuziki Young Skills? Lakini kama ikitokea yeye ndio ambaye ameshirikishwa, inawezekana ikawa ni nafasi nzuri tu ama ikawa ni bahati yake, kwa sababu kwa upande wa nchi za nje ama nchi za nje Tanzania kama Nigeria ni watu ambao wana uhuru mkubwa zaidi katika sanaa. Kwa hiyo huenda ikawa ni kazi ambayo ikaweza kupata nafasi ya kwenda. Lakini kwa upande kama ingekuwa ni wimbo ambao ameshirikisha yeye, inaonekana kwamba ni nyimbo yake, aidha anapatikana kupitia albamu yake ya High School ama huenda ni nyimbo ambayo inatarajiwa kuweza kutoka, ingeweza kufungiwa ama kumpelekea matatizo mengi zaidi mwanamuziki Harmonize baada ya kupost picha ambayo inaonekana kama akiwa anazichoma pesa nyingi. Sasa Harmonize kwenye hii video kuonekana kuchoma pesa na kukalia pesa nyingi sana, kitu ambacho kinaaminika kwamba huenda zikawa ni pesa zake. Sasa maswali yamekuja, Harmonize kama ana pesa, kwa nini asimpeleke Angela hospitali kule India ambako aliweza kuahidi mpaka kupelekea yeye kuja kufanya kitu ambacho anachoma pesa, kitu ambacho kiangalia kina uhitaji mkubwa sana, kwa sababu kwa vile ambavyo mwenyewe aliweza kuahidi ni kwamba atampeleka Angela hospitali, lakini mpaka sasa hivi ile jambo linaonekana kama halijafanyika. Sasa hizi ni kwamba anakuwa na pesa lakini hawezi kuzitolea msaada, lakini mwisho siku pesa hizi hizi anakuwa akizitumia kwa namna nyingine ambayo ni mbaya, ikiwemo kuzichoma pesa hizi. Hizi ni baadhi ya comments ambazo zimekuwa zikiongelewa na watu wengi sana na mashabiki kwa vile ambavyo ameonekana akiwa anazichoma dola, jambo ambalo ukistaajabu kabisa ni kitu ambacho ni cha ajabu sana kwa mtu kama Harmonize kuweza kukifanya. Sasa hili vile vile limeashiria kwamba huenda Harmonize ana pesa mingi sana, kuonyesha kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa hawaamini Harmonize baada ya kutoka kupitia lebo ya WCB angekuwa ni mwanamuziki ambaye angeweza kukusanya pesa nyingi kiasi hichi, na hicho unaweza kuona ni kutokana na malipo ya kazi yake ya kimuziki ambayo amekuwa akifanya, baadhi ya nyimbo ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana ikiwemo wimbo Attitude ambao inawezekana kana malipo ambayo ameweza kuyapata mengi zaidi mpaka kupelekea kufanya kitu kikubwa kama hichi ambacho amekuwa akiwa anakiandaa kupitia Lagos, Nigeria. Vile vile hizi ni swaga ambazo Harmonize amezileta katika mziki. Tumezoea kuona vitu kama hivi ambavyo vilishawahi kufanywa na kina wanamuziki kama Chris Brown, wanamuziki kama Tyga, watu ambao wakawa wanaonyesha kwenye video zao kama wanachezea pesa hivi ama wanakuwa na pesa nyingi sana. Sasa katika alichokifanya Harmonize vile unaweza kaita kama ni ubunifu ambao vile vile ameweza kuamua kufanya kupitia video yake nyingine hii, na hii ni baada ya Attitude, na inawezekana kama ni changamoto ambayo ameipata baada ya kuona kile ambacho alikifanya kupitia Wimbo wake wa Attitude kilivyokuwa na impact kubwa zaidi katika jamii, baada ya jamii kila mmoja kuonekana kwamba akiwa anavalia lile vazi la vijiko vijiko, vazi la vyombo. Kwa inawezekana katika hili pia Harmonize ameleta ubunifu mkubwa zaidi wa kurudisha Tanzania, kwamba huenda hata sisi tunaweza tukafanya kitu ambacho ni kikubwa sana ambacho kinakuwa kikifanywa hata na watu wa mambele ambao wamekuwa wakikifanya, lakini wengine wanakuwa kidis kwamba ni kama anaendelea kuwa ni mtu ambaye anaendelea kuiga zaidi ubunifu ambao watu wanakuwa wakifanya, kwa vile ambavyo alionekana kwenye vazi lake la Attitude ambaye alikuwa amevalia vazi ambalo Michael Jackson alishawahi kuvalia, na hichi ambacho anaonekana kukifanya ni kitu ambacho tayari tumekuwa tukiona wanamuziki wa Marekani wanakuwa wakikifanyaga. Kwa hiyo ni kama ubunifu ambao unaweza kaipa zero ubunifu, kwa sababu ni kama amekuwa akichukua kitu kutoka fulani alafu anakuwa akipesa kupitia kazi zake za kisanii zaidi. Sasa ni vazi la kininja ambalo kilitafsiri na kuonekana kuchoma pesa, unaweza ukapata kitu ambacho kimekuwa kikifanywa katika wimbo huu, yani kwamba huenda ikawa ni wimbo ambao unahusisha zaidi ya idea labda kuiba pesa sehemu na vitu kama hivyo. Sasa idea kama hii tayari vile tumeshaiona kwenye kazi mbalimbali. Miongoni ya kazi ni kazi ya mwanamuziki Alikiba, Seduce Me, tushakuona vile kwenye wimbo Diamond Platnumz ambaye aliweza kushirikiana na AKA. Kwa hiyo ni kama vile ubunifu ambao unakuwa ukiendelea kuonekana Harmonize kuiba katika kazi za wasanii wenzake ambazo wamekuwa tayari wakizifanya. Ukiangalia hii video vizuri zaidi ama hii picha ambayo Harmonize ameweza kuiachilia, ambayo kupitia ukurasa wake wa Instagram akionekana anachoma pesa, akionekana kama ni mtu ambaye anavuta hivi sigara na moshi mwingi sana. Ni kile kile ambacho kilifanyika kupitia wimbo Seduce Me wa Alikiba. Sasa ni kama ukija kuangalia kama huenda Harmonize labda anataka kuiga vile ambavyo ma legend wamefanya, ama huenda kuna idea ambayo Harmonize hapa anakuwa akifanya ambayo mwisho siku ni kama ubunifu wake unaonekana kuwa ni mdogo zaidi kutokana na kukopi kile ambacho tayari wengine wameshaweza kukifanya. Vile vile inawezekana ni kama ushindani tu wa kuonyesha kwamba ana pesa mingi sana, kwa sababu hivi sasa kumekuwa na kushindanishwa sana kwa wanamuziki. Je, mwanamuziki gani ana pesa zaidi kupitia Afrika Mashariki, nani anafanya vizuri sana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana vile kwa Harmonize kuonyesha kuwa ana pesa nyingi sana, ikawa ameamua kuonyesha kwa namna nyingine ya kitofauti zaidi kupitia video yake hii mpya ambayo inakuja hivi karibuni, ambayo haijafahamika bado kama itakuwa ni video ambayo itapatikana kwenye album yake, kwa sababu ameenda Lagos, Nigeria kwa ajili ya maandalizi ya album yake, ama huenda itakuwa ni kazi tu ambayo itatoka kabla ya albamu yake, na inawezekana vile ikawa ni kazi ambayo ameshirikishwa na mwanamuziki ambaye anafahamika kama Young Skills, ambaye kwenye video ndio ambao wanaonekana wote wakiwa pamoja. Na tofauti nyingine kubwa zaidi ukiangalia kwenye hii picha ambayo Harmonize anaonekana akiwa anachoma pesa ni zile bling bling ambazo amezivalia. Alionekana kwenye post ya nyuma kabla ya kupost hicho ambacho alikipost kwamba alienda sehemu kununua hizi bling nyuma, nikizungumzia pete za thamani, saa za thamani, vitu ambavyo wasanii wamekuwa wakivifanya, ushindani fulani hivi, lakini vile ni vitu ambavyo vinakuwa vikileta ladha kubwa zaidi katika muziki. Sasa kwa hichi ambacho kinakuwa kikionekana vile vile ni kama Harmonize anaendelea kuonyesha kwamba yeye ni mwanamuziki ambaye ana pesa mingi sana na ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo bado ni mwendelezo fulani hivi wa kushindanisha, kushindana, kuonesha ubabe zaidi katika mziki na vitu kama hivyo ambavyo vimekuwa vikiendelea kuzungumziwa sana sana kupitia mitandao ya kijamii. Baada ya Attitude, kitu kikubwa zaidi ambacho kinaonekana ni kitu ambacho kinabidi kiwe kikubwa zaidi kuliko Attitude. Yaani mwanamuziki yote akiwa na kazi ambayo ikawa ni hit song, basi inafuatia anakuwa na uhakika zaidi wa kutengeneza kitu ambacho kitakuwa na utofauti mkubwa sana. Sasa hii inawezekana ikawa ni kile ambacho kitakuja kuzima ukali ambao Attitude umekuwa ukifanya ndani ya 2021 kutokana na kile ambacho kimekuwa kikionekana tu kwenye baadhi ya posti zake za picha ambazo ameweza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa je, kazi itaweza kupitishwa na BASATA na watu kuweza kuifikia ama haitoweza kupitishwa na BASATA? Kwa sababu ukiangalia ni kama kautamaduni fulani hivi ambako sisi bongo bongo hatunako, yani kuchoma choma pesa. Sisi hata kama uwe tajiri kiasi gani, uwezi ukakuta tajiri anakuwa akichoma pesa, kwa sababu tunafahamu kabisa pesa ina thamani kubwa zaidi. Kwa sababu tunafahamu kabisa pesa ina thamani kubwa sana katika ulimwengu. Kwa hiyo sisi hili swala linaweza likawa ni swala gumu sana. Lakini vile inaweza kumletea matatizo mengi sana mwanamuziki Harmonize. Hapa ikiwezekana vile kuibiwa, kuweza kuvamiwa na kufanyiwa vitu vibaya zaidi kwa sababu ya kuweza kuziweka hizi swala mbele ya macho ya watu wengi sana. Kuna mwanamuziki anakuambia mwana FA tafuta pesa lakini usipige nazo picha. Sasa ndio kitu ambacho mwanamuziki Harmonize amekifanya. Hapana kuonesha kwamba huenda ikawa ni dalili mbaya zaidi ya kitu Ambacho anakuwa kikitafuta miongoni mwa vitu ambavyo tayari nimeshavieleza, ikiwezekana hata kuibiwa, kufungiwa kazi zake, lakini hata kushtakiwa kwa nini ameweza kuchoma pesa hizo ambazo ni pesa nyingi sana. Kivile ni kitu ambacho kija kukiangalia kama mwezi huu mtukufu kabisa wa Ramadhani, akiwa kama Muislamu, kuna wahitaji wengi sana ambao wanakuwa wakitamani kupata uhitaji mbalimbali. Yeye kuonekana kuchoma pesa kwenye video yake vile ni kitu ambacho ameweza kukosea. Sasa hii video inaweza ikawa ni video ambayo ina makosa mengi sana, ile video ambayo inaweza isipate hata namba wengi sana watazamaji kutokana na kile kitu ambacho amekifanya, ambacho machoni kwa watu wengi sana kimekuwa kama hakiwaburudishi na kimekuwa kama kikiuzi watu wengi sana. What's your comment kuhusiana na hii picha ambayo Harmonize amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambayo ikiwa inaashiria kwamba ni picha ambayo itaonekana kupitia video yake mpya ambayo inafuatia baada ya goma lake kali na Awilo Longomba, wimbo Attitude kuweza kubang zaidi ndani ya Bongo Tanzania.